Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Kama katibu mkuu ambaye anaondoka, nimesema nimeridhika na jinsi tumeendesha shirikisho hili la CECAFA kwa miaka 21, vile mwenyekiti amesema, vile rais amesema. Tumefanya mengi hapa Dar es Salaam, Tanzania kwa jumla, na nikasema vile rais amesema tungefanya hii sherehe Nairobi, lakini kwa sababu ya ofisi yetu iko na ukarabati ambao unaendelea, na tulikuwa na mkutano wetu hapa Dar es Salaam, mimi na katibu na executive director na mwenyekiti, tukipanga mambo mengi ya uthamini, tukasema bora tukafanyia haya maneno hapa Dar es Salaam. Mimi nimekuwa katibu mkuu kwa miaka 21, wengi wenu ni miaka 22, 23. Kwa hivyo tumekuwa na nyinyi pamoja kama kutoka mwanzoni mpaka saa hii. Nimesema nimefanya kazi na viongozi wengi katika federation za hii kanda, wengi sana. Tumekuwa na rais wawili wa Tanzania, Bwana Tenga na Bwana Wallace hapa. Tumefanya nao kazi kwa njia nzuri sana sana sana. Kwa hivyo mimi nakupongeza rais, na nikiondoka nataka kukutakia mema. Uendeshe CECAFA vile umeendesha TFF bila msukosuko yoyote. Sasa una kofia mbili ya CECAFA na TFF. Uendeshe mzuri, CECAFA isimame, because CECAFA ndio zone peke yake ambayo inajulikana kuandaa mashindano, na bila mashindano CECAFA haina nguvu yoyote. Hiyo ndio maana kwamba nimekuja Dar es Salaam kusema asanteni sana wana Tanzania, sababu bila Tanzania hatungefanya mashindano mengi. Tukikosa mthamini wa mashindano yetu, kila mara tunakimbilia Tanzania. Tanzania inaokoa mashindano ya CECAFA. Kwa miaka yote ambayo nimekuwa katibu mkuu wa CECAFA, wakati wowote niko na shida, nchi fulani imejiondoa kuandaa mashindano, Tanzania ndio inasimama inaokoa mashindano ya CECAFA. Kwa hivyo mimi natosha asante yangu kwa wananchi na serikali ya Tanzania kuwezesha sisi kama CECAFA kuandaa mashindano yetu. Nasema asanteni sana wananchi wa Tanzania na wananchi na waandishi wa habari wa Tanzania. Ningependa kuchukua muda hii pia kumshukuru Rais wa TFF kwa kuchukua nafasi ya kuongoza CECAFA mwaka jana na kusema tufanye transition iwe very smooth bila msukosuko yoyote. Tukasema lazima hiyo ifanyike sababu tunajenga utamaduni ya kufanya mambo kwa njia safi. Tulifanya uchaguzi bila mambo yoyote, akaingia bila kupingwa, na wengine rais wa kwanza na wa pili wawili bila kupingwa. Hiyo ndio utamaduni ambao tunataka kuendesha katika CECAFA. Asanteni sana waandishi wa habari wa Tanzania. Tumekuwa na nyinyi kokoro kokoro kidogo, lakini tunasimama pamoja kwa mambo mengi ambayo sababu mpira ni siasa.
Mwanzoni nilikuwa nazungumza kwamba katibu mkuu atatoka makao makuu ya CECAFA na makao makuu ilikuwa ni Kenya. Lakini pia kwa maana hiyo ya katibu mkuu kutoka makao makuu inasema awe anaishi makao makuu. Kuna tofauti kidogo hapo. Kwamba atoke makao makuu anaishi makao makuu, ndio katiba inavyozungumza. Kwa hiyo bado kwa sababu makao makuu yetu na nafasi tulitangaza kwa watu wanaoishi Kenya, hatukutangaza kwingine kote kutokana na matakwa ya katiba. Na tuliweka vigezo, na katika vigezo vile wale walioomba tulichukua majina matatu tukayapeleka CAF kama ambavyo tunatakiwa. Lakini pia alikuwa na mapendekezo yetu. Na Bwana Auka kwenye mapendekezo ya kanseli au bodi ya CECAFA alikuwa tumemrank namba 1 kutokana na zile qualification ambazo tuliziona, lakini pia tulivyopeleka kwa wenzetu wa CAF wakakubaliana na sisi. Kwa hiyo rais wa CAF akaidhinisha kwamba Bwana Auka awe Mkurugenzi mtendaji wa CECAFA. Na kina mama na vijana wa kike na wa kiume, pamoja na mashindano makubwa ya kina mama. Na ndio maana umekuta katika kipindi hicho tumeweza kufanya hayo mashindano. Nazungumza hivyo kwa sababu katika hicho kipindi mimi nilikuwa ni board member wa CECAFA. Musonye sikutaka ajibu kwa sababu Musonye keshawaaga. Takapomuuliza tena swali sio vizuri kwa sababu keshaaga, lakini mimi kwa sababu nilikuwepo na nipo. Kwa hiyo tunapata hela kwa ajili ya kuendeleza mashindano, na pia sasa hivi tunakuwa na vikao vya mara kwa mara kati ya sisi na FIFA na CAF kuangalia jinsi gani. Na ndio hata mabadiliko ambayo yamefanyika kuwa na mkurugenzi mtendaji ni kutokana na matakwa ya FIFA na CAF, kwa sababu hata hela zilikuwa zinaenda CAF kwanza alafu zinakuja FIFA. Kwa hiyo sasa hivi tutakapokuwa tumeweka ofisi sawa, amepatikana mtendaji, tutakuwa zile hela tunazipata moja kwa moja, zitakuja zinaingia kwenye akaunti za CECAFA. Lakini ni zile hela ambazo zina maelekezo maalum kwamba zifanye kitu fulani na unafanya mirejesho kwa kilichofanyika. Na hili pia ndio maana tunaona kwamba litaondoa tatizo la timu kutokushiriki, kwa sababu timu nyingi zilikuwa hazishiriki kwa sababu zilikuwa hazibanwi na jambo lolote. Sasa hivi ili uweze kupata kama nchi hela zile ambazo zinatoka FIFA, matakwa mojawapo ni kucheza michezo idadi fulani kwa hizo under age kwa wanaume, vijana wa kiume under 17, under 20, lakini pia kucheza na ligi za wanawake, kucheza pia na mashindano hayo ligi za hizo age. Ndio maana ukuta sisi tuna ligi ya under 17, tuna ligi ya under 20. Kwa hiyo haya ni matakwa, lakini pia na timu za taifa lazima pia kuna idadi ya mechi inatakiwa zicheze. Aidha utacheza kwenye mashindano kama haya ambayo yamewekwa, au utatafuta kucheza mashindano mengine na nchi nyingine nje ya haya mashindano. Sasa unafuu wa kucheza mashindano haya ya CECAFA ni kwamba wewe utagharimiwa malazi na chakula. Yale mengine inabidi uyatafute mwenyewe, lakini sasa hivi utayapata wapi? Kwa sababu nchi zote zitakuwa zinacheza kwenye zoni zake na zitakuwa kipindi kile cha kucheza FIFA dates kama ni za vijana au za senior team, timu zote zitakuwa zimejiengage katika mashindano hayo. Na nadhani huko nyuma sisi tulikuwa tunapata tabu sana. Tulikuwa tunatafuta kucheza mechi za kirafiki ili tuqualify kwenye FIFA dates, kwa sababu ilikuwa hatuwezi kipindi kama hiki tumetolewa AFCON, tumetolewa qualification za World Cup, tumetolewa qualification za AFCON na CHAN tutakuwa tumetolewa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaanza kuhangaika, tunatafuta timu zile ambazo ziko chini ndio zinakubali kucheza na sisi. Lakini sasa hivi kwa sababu tuko hapo kwenye zile dates, tutakwenda tutacheza na wale ambao wako juu, na ikiwezekana tukiwafunga ili na sisi tuweze kwenda juu. Kwa hiyo nchi zote tuna hakika kwamba zitafuata mfumo huo, kwa sababu asipokwenda kutimiza yale matakwa katika zile hela ambazo zinaletwa zinakatwa. Kwa hiyo tunapata hela, lakini pia hizo hela zinakwenda pia kwenye nchi, na ni changamoto yake ambayo inasababisha kila nchi ishiriki mashindano. Kuna mashindano mengine timu nyingine hazitashiriki, labda kutokana na mengine matakwa ya dini. Ni shida sasa hivi tunashiriki mashindano ya kina mama, Somalia kuweza kushiriki kwa hali ya nchi ya Somalia ilivyo na masuala ya dini. Lakini pia mambo mengine ambayo yapo inakuwa ni ya kisiasa. Kwa hiyo tunataka tutumie mpira huu kuhakikisha kwamba yale migogoro ya kisiasa tunaiondoa kwenye mpira, ili kwamba kila nchi inashiriki na inakwenda kwa mwenzake kama ambavyo inatakiwa.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.